Mwanamke na uzao wake.
Woman and her offspring.
Lazima mwanamke afunguliwe.
A woman must be delivered.
Mwanamke akikombolewa, ndoa imekombolewa.
When a woman is delivered, the marriage is delivered.
Mwanamke akikombolewa, watoto wote wamekombolewa.
When a woman is delivered, all the children are delivered.
Mwanamke akikombolewa, mume amekombolewa tayari.
When a woman is delivered, a husband also is delivered.
Hongera sana. Unaona hao waliosimama?
Congratulations. You see these who are standing.
Wangapi una mtoto lakini sio mume wako, lakini ni mtoto ulishazaa. Sio kwamba una dhambi sana ndio maana ulizaa.
It's not that you have seen the Lord.
Inawezekana ilikuwa mara moja tu.
Maybe it was only just once.
Ulifanya mistake moja tu.
You did one mistake and things changed.
Mambo yakabadilika. Wanaume wangekuwa wanapata mimba.
If only men could have conceived.
Ai, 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 ai. Wangepewa kushika nini?
If they were given to have babies,
Makosa yao yangekuwa mengi kuliko wewe, wala usijihukumu.
their wrongdoings, there could be many. Do not condemn yourself.
Sema amen.
Say amen.
Mwingine unajua ni za nje, naonekana mimi ni mtenda dhambi. Wewe ni mtu wa baraka.
You are a personal blessing.
Kwanza Mungu akubariki.
And God bless you.
Umesimama na huyo mtoto.
You have stood with that child.
Kukupa siri.
To give the secret.
Mwanaume, mbinu za kumweza zikoje?
A man. The design of you overcoming him is they are like how?
Sema amen.
Say amen.
Hello.
Hello.
Najua nyinyi kwenye vikao vyenu mnapewanaga mbinu.
In your meeting they give you.
Lakini kuna mbinu ambazo huwezi kuwa nazo, ni mpaka Mungu akupatie ili watu wapate.
But you cannot have until God gives you, so that people can get the.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Is it to be healed?
Kwa nini Mungu alinipa kongamano hili?
Why God gave us this congregation?
Kwa nini hakunipa na wanaume?
Why not for men?
Wanaume wanaponea kwa mwanamke.
Because men are being healed through women.
Kwa nini nakwambia hivyo?
Why am I telling you this?
Iwe ni ndoa, iwe ni kwenye familia, kazi, mponyaji, mwanamke, na muuaji ni mwanamke, Mbomoaji ni mwanamke, na mjengaji ni mwanamke.
Whether it's marriage, whether in the family, work, the healer is a woman, and the killer is a woman. The destructor is a woman, and the builder is a woman.
Hallelujah.
Kwa nini nakwambia hivyo?
Why am I telling you this?
Nakwambia jambo moja.
I'm telling you this one thing.
Hivi ni nani anamtafuta mwenzie na kumuoa?
Who is fetching for the other and marry?
Eh? Ndio anakutafuta, si ndio?
It's the one who is looking for you.
Ndiye aliyesema I love you.
The one who told that you love.
Akaangalia katika maelfu ya wanawake.
He looked at the thousand of women.
Warefu, wembamba, yule.
Short, tall, thin.
Akakuchagua.
And he chose you.
Sema amen.
Say amen.
Hilo linathibitisha
That confirm you are not only taken, You are chosen.
hujachukuliwa tu. Umechaguliwa. Mwambie jirani mwenzio nimechaguliwa.
Tell your neighbor, I'm chosen.
Yaani anayechagua ni nani?
The one who is choosing is who?
Lakini anaishi ni mwanamke.
But the one who lives is a woman.
Anayefanya iishi, Anayefanya idumu
The one who makes it live. The one who makes it to live is a woman.
ni mwanamke. Mpaka akasema moyo wangu, nafsi yangu imetua kwako.
Until he says, my heart, my soul, it's dropped to you.
Hello.
Hello.
Kumweza
To overcome the one who chose you,
mtu aliyekuchagua panahitaji hekima sana.
It needs a wisdom a lot.
Ndio maana Bible inasema mwanamke mwenye hekima, sio mwanaume.
That's why the Bible says the woman with wisdom, not a man.
Ukisoma Biblia, ni kama inamuonea mwanamke,
If you read the Bible, it's like he's on the side of a man.
Lakini Biblia inajua kuliko sisi.
But the Bible knows more than us.
Sema amen.
Say amen.
Na kwa sababu hiyo, wanawake wengine wamechukia mpaka hata kusema kuolewa sasa ni kama utumwa.
And because of that, other women, they hate even to get married. It's like slavery.
Lakini nataka nikwambie, kuolewa sio utumwa.
But I want to tell you, to be married is not slavery.
Ni utumwa kwa mtu asiyejua faida na maana na umuhimu
It's slavery to a person who doesn't know the importance and the advantage of it Of a woman in the marriage.
wa mwanamke kwenye ndoa.
Mithali 14 kuanzia mstari wa kwanza. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake.
Nyumba ya nani jamani?
Yake.
Whose house?
Nyumba ya nani?
Whose house?
Sio nyumba yao.
Not my house.
Mmeelewa lugha vizuri?
Do you understand that language?
Sababu kama na mume na watoto, wangesema anajenga nyumba yao.
If I have a husband, They are building their house.
Kwa lugha nyepesi, nyumba, watoto, ndoa, changanya na huyu aliyekuchagua,
In a simple language, the house, the children, marriage, mixed with the one who chose you.
ni wako wewe.
They are yours.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu sema ni wangu.
Say they are mine.
Sema tena.
Say they are mine.
Sema tena.
Say again, they are mine.
Maana yake ni gari ambalo linaendeshwa na wewe
Means it's the car that has been driven by you.
Ukilipindisha limepinda.
If you take aside it, if you straighten it up, it's straight.
Ukilinyosha limenyoka. Na haulinyoshi kwa mbinu za kidunia, unalinyosha.
And you are not straightening it by the strategy of the world, you straighten it.
Bible inasema aliye na hekima,
The Bible says with the one with wisdom,
sio anayefuatilia simu.
not the one who follow up with the phone.
Nani amekupigia leo?
Who called you today?
Mbona umerudi nywele zimevurugika?
Where you come with rough hairs?
Mbona tai haikuwa hivi, imekuwa tena?
That tie was not like that.
Mbona jana sana umekula wapi wewe?
Why did you not eat much? Where did you eat?
Hekima sio kuongea kila kitu.
Wisdom is not to speak everything.
Problem ya watu wengi,
Tatizo of many people, they destroy because you want everyone to, and that things you see to speak.
wanaharibu kwa sababu unataka kila ukiona na unachokiona ukiongee, hautaponya chochote.
You won't heal anything.
Utabomoa badala ya kujenga.
You will destroy instead of building.
Na wakati mwingine unaweza kumuona kabisa mmeo hapa amefanya mistake.
Sometimes you can see your husband here is mistaken.
Hekima itakwambia hilo ni la kuongea hapa, au ukiliongea hapa umebomoa.
Wisdom will tell you that is to speak here, or if you talk here, you'll be destroying.
Okay, ngoja niseme mfano huu.
Let me say this example.
Wangapi wamewahi kuishi na wazazi ambao walifuga ng'ombe nyingi?
How many have lived with parents with big flocks?
Nyosha mkono juu. Mnakumbuka eh?
You remember?
Hakunaga ng'ombe alikuwa anakamuliwa maziwa ni mkali sana.
There were no a cow that was.
Ha? Akienda mtu ovyo anapigwa, si ndio?
If somebody goes randomly there, but if it goes the owner, they know where to touch that cow.
Lakini akienda mwenyewe nawe anamjua amguse wapi, anajua amkune wapi.
They know where to comb them.
Wewe unamjua mtu wako.
You know your person.
Kama hujamjua basi ingia kwenye masomo ya kumjua.
If you don't know, enter in the lessons of knowing him.
Sema amen.
Say amen.
Na kila na nikwambie si mtu anaweza akasema uishi na mwanaume hivi, lakini kila mwanaume ni tofauti na mwingine.
Let me tell you a secret. Live like with your husband like this. But every man is different from the other.
Yaani wewe anaweza kukwambia mwenzio akashauri kwamba wanaume ni hivi, ukae naye hivi, yeye ni wa kwake, wa kwako ni tofauti.
They can tell you, men are like this, sit them like this. Is but yours is different.
Hallelujah.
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 Sasa nani anakusaidia katika ulimwengu wa wanaume ambao
Now who helps you in the realm of men that they have understanding, different sizes, and everyone, they are not matching other, even if they are look alike, but they are different.
wanaufahamu size tofauti tofauti, na kila mmoja hafanani na mwingine, hata kama wanaendana wako tofauti. Nani atakufundisha?
Who will teach you?
Nani atakuelekeza?
Who will direct you?
Ni hekima.
Is wisdom.
Kila mtu mbele ya hekima hawezi kukwepa.
Everyone before wisdom, they can never escape.
Jamani, Mungu anasema mwanamke yoyote kama umepungukiwa na hekima, lia, omba, omba hekima.
That's why God says, any woman, if you lack wisdom, ask for wisdom.
Sasa sema mimi nina thamani, nimechaguliwa.
Say, I am of value. I'm chosen.
Sema amen.
Say amen.